إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khamisa, ashabu thuluthi, wenye kustahiki thuluthi, ithnani ni wawili, ni watu wa aina mbili. Wahum al-ummu, katika wawili hao wa kwanza kabisa mama, tastahiquhu inda adami al-far'i al-warith, anastahiki kuchukua thuluthi wakati watakapokosekana yale matawi ya warithi ambaye ni watoto. Wa adamu al-jam'i, na kukosekana kundi au idadi, min al-ikhwati, ya wanaume, ya ndugu wa kiume, wal akhwati, na ndugu wa kike. Wakakosekana makaka na madada, bimaana hivyo. Athani al-ikhwatu li ummi, kaka anayetokana na mama. Hapa ndo tunafika sasa, kaka ambaye ametoka kwenye tumbo la mama, yani nyinyi undugu wake wewe na yeye ni umamani. Al-akhu li ummi ayakunu ithnaini, wao wawili, fa akthar, na zaidi. Akiwa mwenyewe hana uhalali na thuluthi, anakuja kwenye nini? Kwenye sudusi. Wakia zaidi ya mmoja, basi moja kwa moja anapata thuluthi. Na hapa aliyekufa ni ndugu yao ambaye wamechanganya tumbo moja, lakini yule ndugu yao ana baba yake mwingine na wao wana baba yao mwingine, wanakutana kwa mama, ndio anaitwa akhu ali-ummi. Ayakunu ithnaini, wao wawili, fa akthara, au zaidi. Hawa nani? Ndugu. Lakini pamoja na hivyo, wa adamu alfar'i alwarith, asipatikane tawi la warithi, min alauladi, katika watoto wa kiume, wa auladi albanina, na wajukuu. Wa adamu alasli alwarith, na asipatikane asili ya mrithi, min adhukuri, katika wanaume, wa huma alabu waljad. Huyu ikhwatul ummi akipatikana baba au babu, yeye hana mirathi, sio maana yake? Lakini akipatikana mama, naye atapata. Sijui umeelewa eh? Kafa ndugu yake amechanganya tumbo moja kwa mama, basi naye atapata chochote. Wakiwa wengi watapanda mpaka thuluthi moja. Umeelewa eh?
Ulul arham,
Sijaona ulul arham.
kwa sababu tunasema kama bibi na mama atapata mama na mtoto wake huyo.
Hebu naomba ujenge swali vizuri.
Aliyekufa ni mtoto, aliyefariki ni mtoto.
Naam. Aliyekufa ni kaka wa yuyu, kaka wa huyu nani? Wa huyu akhu li ummi. Huyu aliyekufa ni kaka ambaye, kwa nini tunasema hivi? Wanakutana kwa mama, sio kwa baba, akaitwa akhu li ummi. Kwa hiyo akipatikana mama yake na yeye, warithi ni wawili, shona hiyo. Kwa hiyo hapa hata atachukua sudusi, sio thuluthi, na mama atachukua thuluthi yake zima. Naam, namshi. Kwa hiyo hapa namba mbili, jana namba moja tulisimama sana. Al-akhu li ummi ay yakunu ithnaini fa akthar, ili wapate nini? Thuluthi. Wa adami al-far'i al-warith min al-auladi au auladi al-banin, wakosekane wale warithi ambao Ni watoto na watoto wa watoto. Wa adamu al-asli, ama ni wajukuu, wasipatikane asili. Tukisema asili ni nani? Ni baba na babu na mama. Lakini tukibagua tukasema minadhukuri, mama haingii. Unaona eh?
Fungu lake hapo juu.
Yani matha huyu ili huyu akhuli ummi huyu wakiwa zaidi ya moja, ili warithi hiyo thuluthi yao, mama akiwepo hawadhuru. Ndio hapo kaambiwa al-aslu wa adami al-asli al-warith min adh-dhukuri. Tukisema aslu al-warith ni nani na nani? Asli al-warith ni baba na mama, si ndio wanaozaa hawa eh? Lakini hapa tumebagua tukasema mina dhukuri, bimaana mwanaume akipatikana huyu hana mirathi. Umeelewa eh? Hana mirathi. Wa huma al-abu wal-jaddu, hawa ndio aslu alwarith min adh-dhukuri, asili ya warithi ambaye anatokana na wanatokana, ambaye ni wanaume naye ni baba na babu. Sadisa ya sita.
Subiri basi.
Naam.
Hiyo namba mbili ya ikhwatu ummi an yakunu ithnaini, nani na nani?
Wawe hawa wawe wawili, sasa wawili
Swali zuri. Huyu akhul ummi awe na ndugu yake akhul ummi,
ikhwatu lium, umu imeandikwa
kitu na mdogo wake kitu
Sio kwamba huyo awe baba, huyu mama aliyepo na huyu afika, huyu na ndugu yake,
Tumboni hili moja, lakini hao wametoka wao kwa baba wawili au watatu, na huyu aliyekufa katoka kwa baba mwingine, lakini mama ni huyu. Hawa ni ndugu wa nani? Wataitwa wa mama. Swali zuri. Naam.
na ikiwa uko peke yake
Akiwa peke yake
inakuwaje?
huyu peke yake, akiwa peke yake ni sudusi. Ni sudusi.
Sio peke yake.
Al-akhu li ummi au ukhti li ummi, akiwa mwenyewe ni 1/6.
Kama kama mwezi
Lazima apate nguvu.
apate nguvu.
Apate nguvu watu wakumpush ili waende kwenye thuluthi.
Mashaallah.
Hata kama kungekuwa hakuna warithi, yeye ndio fungu lake tu hilo. Naam. Muhammad Abdu kurasa 236 tu. Hakuna tofauti sana.
Hizo tofauti kama 288.
Hai
Na nusu tofauti nusu.
Tofauti ya kurasa karibu 50.
hiyo na hiyo moja
Haya bwana, twende. Ashabu sudus. Sadisa, ashabu sudus, wanaostahiki sudus. Sab'atu, wako saba. Sudusi ni mali ambayo tunasema 1/6 ya mali iliyoko. Kwa hiyo tunaita sudusi, 1/6. Hawa wanaochukua 1/6 ya mali wako saba. Wako wangapi? Saba. Wa kwanza kabisa alabu, baba. Baba kuna wakati anachukua nini? Anachukua moja yake ya nini? Ya sita. Na hii 1/6 ni kumuokoa asikose, kwa sababu baba anarithi na watoto. Anarithi na nani? Na watoto wa marehemu. Kwa sababu tunaposema baba aliyekufa ni nani?
Mtoto.
Mtoto wake. Na mtoto naye ana watoto ambao ni wajukuu wa nani? Wa huyu baba. Umeelewa eh? Kwa baba yeye lazima arithi pale. Sasa wanapokwenda pale, yule maiti kama kijana wake amefariki, kaacha mke ambaye ni mkweo na huyu baba, kaacha na watoto wa kiume, hii sudusi inaondoka pale, anakuwa bosi, anaambia chukueni haki yenu, kinachobaki ni changu.
Kuwepo mke wa marehemu.
Amekufa, kaacha mke, mabinti wawili na baba. Mke kwa sababu kuna mabinti anakuja kwenye 1/8. Mabinti wao wanachukua thuluthi zao ngapi? 2. Basi kinachobakiwa kinakwenda kwa nani? Baba anabaki, sio sudusi tena. Umeelewa?
Sasa kwa nini anachukua sudusi? Kwa sababu kuna watoto wa kiume wamemkinga. Ambaye hapana, wewe 1 ya 6 ndio mali yako. Kwa hiyo kama zilizoko ni milioni 60, wewe chukua ya kwako 10 nda zako. Hizi 5 ziache, zina wenyewe. Umeelewa? Ndio maana yake yani. 1 ya 6.
Taratibu Sheikh. Nasema tu taratibu, yani marehemu, yani baba yake na watoto wake, mwenye haki zaidi ni watoto, sio baba. Yani fungu kubwa, sio haki zaidi, mwenye fungu kubwa.
Fungu kubwa ni watoto, alafu baadaye baba. Ndio kweli wa mambo huo.
Ndio
Ndio kweli wa mambo
taratibu yani.
Kwa sababu sikiza nikwambie,
Ndio.
amefariki mtoto, ana mke, ana mtoto huyu na ana baba. Mirathi pale inakuwaje? Mirathi asili masala ni moja, ni 6, kwa sababu ni sudusi. 6 ukigawanya kwa 6 inakuja ngapi? Moja. Moja ukitoka katika 6, 6 ukitoka katika moja inabakia ngapi? 5. Kwa kama ni milioni 60, baba anaondoka na nini? Milioni 10, 50 zote anaondoka nani? Ndio maana yake. Tuko
Mwanamke pale. Unajua tu hapo.
Tulimwacha huko.
Kwa kidogo. Kwa ya
Kukiwa na mama, masala yatakuwa hivi: mama ni 1 ya 8 na baba ni 1 ya nini? Ambaye baba wa mtoto kwa huyu kijana atamuita babu, 1 ya nini? Ya 6. Asili ya masala itakuwa ni 24. 24 kwa 8 ni 3. 20 kwa mama ni 3, alafu kwa 24 kwa 6 ni 4. Kwa hiyo hao wanachukua ngapi? 7. Kinachobakia katika 24 chote anachukua huyu. Kwa hiyo ina maana mali Mwenyezi Mungu ameangalia mapana na marefu. Wanaoachwa ni watoto wasije kuhangaika. Kwa hiyo fungu lao likawa kubwa. Mama likawa dogo kwa sababu mama na watoto ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo mama huyu watoto watamlea mama. Kwa hiyo hakuna tatizo. Umeelewa? Na mama pia anaweza kuolewa. Anaweza kufanyaje? Kuolewa. Kwa hiyo hawa watoto watasurvive, wako kwenye maisha. Kwa hiyo wallahi sheria ya Allah ndugu zangu haikupita sehemu yoyote ile kulikuwa na maslaha makubwa sana. Sehemu yoyote Allah kaweka kuna maslahi makubwa sana. Umeelewa? Naam. Bado tuko kwenye namba 1. Al-abu, baba, inda ujudi al-far'i al-warith. Wakipatikana faru. Nini maana ya faru? Fau mti alafu na matawi. Yale matawi kwa Kiarabu ndio huitwa faru. Sasa baba na mama hao watoto wanaitwa kama ni matawi kwa sababu wametokana na nani? Na hao wawili. Wakipatikana watoto tu, baba sasa anaambiwa njoo kwenye sudusi. 1 ya 6. Aljad.
Hapo mimi hapa kwenye mtoto hata sina tatizo, lakini kuna auladi banini.
Wajukuu wa kiume
Sasa wajukuu wa kiume na huyu baba bado anajua baba.
anapigwa bao ndio. Ndio hivyo hivyo. Yaani mjukuu akitoka tu, akiondoka ibn, anakuja ibni ibni. Anakuja ibni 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 mpaka 4 mpaka 5 mpaka 6, ndio hivyo hivyo hivyo. Umeelewa? Lakini sharti kupitia mgongo wa nini? Ubabani, sio umamani. Tuko pamoja?
Na wakati huo wazazi wao hawapo, na wakati huo baba yake hayupo, wao ndio watasimama badala ya baba.
Na bado wewe tumekuacha pia. Tumekuacha.
Anatetewa sasa hivi.
Tunaposema amekufa ameacha baba, aliyekufa ni nani? Mtoto. Na huku tukikuta pia kuna ibni, tunajua huyu mtoto alizaa, hao ni watoto wake. Tukikuta zauju, huyu ni mke wake. Tukikuta ummu, huyu ni mama. Umeelewa? Jumaa ndio tuko huko sisi.
Huko ulikoenda ulienda mbali sana. Allahu akbar. Jazakallah khair. Haya, asante. Tunaenda namba 2. Aljaddu, babu. Babu anachoki ile stahiki za baba ndio stahiki za nani?
Sasa hivi
Hizo hizo. Lakini kwa sharti babu hatokezei mpaka kuwe na nani? Mpaka akosekane mwanae. Mnaelewa eh? Babu kimedondoka kijukuu, lazima kwanza baba yake, alafu babu yake, alafu babu wa babu. Wanapatikana wanne yumkin. Sa? Maana mtoto ana mababu wangapi? Wawili. Hii ni kadhani kawaida tu inapatikana. Sasa mababu wawili, kila babu aliye karibu na yule mtoto ndio anayetangulizwa, lakini kwa sharti hawi huyu babu na babu huyu asiwepo baba wa mtoto. Akiwepo baba wa mtoto ashawapiga pini, hawana chochote. Inshallah tuna mlango ambayo unaitwa nini? Hijb alhajj, kizuizi. Kuna hajibi ambaye ni hirman, hapati kabisa, na kuna hajibi nuqsan, kinapungua, unapata lakini unapunguziwa. Mlango mzuri. Wanasema kama mtu hajui mlango wa alhajbi asirithishe, afai kuwa mwalimu wa mirathi. Yaani wewe huyu baba mathalan tunaweza tukamzungusha karibu sehemu tatu. Kuna saa anaingia hana cha sudusi, anabaki anasubiria kilichobaki, na kuna wakati lazima aingie kwanza kwenye sudusi alafu ndo asubirie kinachobaki, na kuna wakati anaingia tu kwenye sudusi automatically. Sasa inategemeana na mtu amesoma mirathi na ile namba iliyobaki inaangaliwa. Ikiangaliwa namba hii hii, huyu bila kumwekea sudusi anaweza akakosa, ni hatari, na hasa anapopatikana mke wake babu. Kuna ummu, kuna nini, kuna abu, alafu huku kuna watoto. Huyu mama mpeni 1/6, baba mpeni 1/6. Lakini baba wakati huo anasubiria kama hakuna watoto wa kiume huku juu. Umeelewa eh? Kuna thuluthi mbili ya watoto wa kike kama hawana. Kuna mama yao yule ana 1/8. Kuna mke wake ambaye ni huyu baba huyu ana nini? Ana 1/6 na yeye tutamkuta na yeye huku mbele. Yuko wapi huyu al-ummu? Hajatajwa hapa. Yuko hapo, baada ya hapo anakuja ummu. Sasa wakishakuwa ni wengi, hofu kisije mali ikaisha, yeye hajapata chochote. Kwanza apate fardhi. Kwa hiyo kuna wakati tunasema yajidu fardhan wa ta'siba, anapata fardhi ile Allah aliyomkadiria, alafu na kile kilichobakia kama kipo, na pia jamani, leteni, ndio mimi ndo kapu la mwisho, ndo kapu la mwisho.
Taarifa mara mbili.
Kwa hiyo kuna wakati lazima iwe hivyo, na kuna wakati ana sudusi tu, hana nyingine, hana kitu kingine. Wanapokuwa watoto wa kiume wapo wa marehemu, baba hawezi kukatiza hapo. Simeelewa eh? Wow. Ndio maana yake hivi. Na kuna wakati yeye ana aswaba tu, walioachwa ni wanawake wote. Sasa kuna shida, kuna wasiwasi gani hapo? Yeye ni aswaba tu, anasubiria kinachobakia. Ndio kwa maana nikwambia huyu baba kuna wakati anapunguziwa, kuna wakati anapanda, na kuna wakati anakuwa kati. Na yote hii lazima ujue huu mlango alhajf, kwamba mzee Hamisi akifika hapa Abdu anazuiwa, huyu anamzuia. Yani kila mtu, kuna mtu anapawa yuko karibu zaidi na maiti, huyu ambaye anakuwa mbali na maiti, inawekwa pazia. Haya, twende aljaddu, nirudie tu, lakini ndio wasifu wa baba ule ule. Inda wujudi alfar'i alwarithi, wakipatikana matawi ya warithi ambaye ni watoto wa marehemu, min alauladi, katika watoto wa auladi albanina, na wajukuu, yani watoto wa watoto wajukuu. Thalitha al-ummu, mama naye hupata sudusi. Huyu mama ana hali mbili, Kuna wakati anapata thuluthu na kuna wakati anapata nini? Anapata thuluthu na sudusi. Hapa juu tulimuona mama na masharti yaliwekwa. Sawa sawa. Eiwa. Sasa hapa al-ummu inda wujudu al-far'i al-warith, wakipatikana matawi ambaye aliyekufa ni mtoto wake, si ndio? Na mtoto wake ana watoto wake, ndio hao nini? Faru nini? Alwarith, watoto ambaye wanamrithi marehemu moja kwa moja, wa kiume na wa kike. Wa inda wujudul jam, na wanaweza wasipatikane watoto, lakini kikwazo kukawa na nini? Ndugu yake huyo, ni watoto wake wote, yani mama ana watoto wanne watano, moja akafariki. Akifariki, unaona eh? Akifariki moja katika watano wanabakia nini? Wanne. Wanne pamoja na mama yao. Hapa hakuna ujanja. Hapa kukiwa hivi, mama atarudi kwenye sudusi, na hao mabwana ile mali waliobakia wataichukua yote. Ni aswabati, kaka, makaka pia wanataasibu.
Ikiwa kikume mithlu hadhi al-unthayayn, ikiwa ni mchanganyiko
Na lirajuli kama kuna kina dada, lakini kama ni wanaume tu pasu.
kama kuna dada pekee yao
Lirajuli mithlu hadhil unthayain. Ka peke?
thuluthani.
Aha. Dada peke yake kuna anachukua nusu, alafu kuna wakati anakuwa asaba mal ghairi na nini, tutakuja kuona hapo mbele. Dada akiwa peke yake, ngoja hii inakuja, hii inakuja hapa. Subiri, subiri, subiri. Subiri. Al-ummu inda wujudu al-far'i al-warith, wakati wa kupatikana matawi ya warithi ambaye ni watoto au wajukuu. Wa inda adami wa inda wujudu al-jam'i min al-ikhwa, na likipatikana kundi la makaka, likipatikana kundi la makaka, mama anadhoofishwa, ni mwanaye aliyefariki, lakini hawa ni kaka zake, hawa ni wadogo zake wa kiume. Sasa hawa wao watarithi zaidi ya mama. Namba 4, aljaddatu. Aljaddatu ni nani huyu? Nyanya aliyemzaa nani? Ummu. Aliyemzaa nani? Ummu. Na aliyekufa ni nani? Mjukuu wake, si ndio maana yake eh? Ukienda na jina la babu, ina maana wewe ni mjukuu ndio aliyefanyaje, ndiye aliyetangulia. Aljaddatu, huyu jaddatu yeye masharti yake inda adami wujudi lummi, akikosekana mama, akipatikana mama basi anayasikilizia kwa mbali, umeelewa eh? Anasikilizia kwa mbali. Na sharti zake huyu pia za kuchukua hii sudus, ikiwa atabakia yeye pia kusiwepo ujudu far'i alwaris, ujudu jamu mini min alikhwa, wale wale, ili abakie hivi, kwa sababu huyu nyanya tutakuja kumuona ambaye yeye sana sana anamtegemea mama, kama hayuko basi anasimama hapo. Haya, twendeni nambari 5, bintul ibni, binti ya mtoto wa kiume. Jamani, ni wapi huko? Ubabani, sio mamani. Huyu binti aliyetokana na mtoto wa kiume atapata 1/6 ya mali, lakini lazima tujue kuna dhawabiti, misingi na kaida. Inda adami almuasabi, wakati akikosa mtu wa kurithi naye pamoja, amemkosa kaka yani, ange bintul ibni na ibni liibni lirajuli mithlu hadhu liunthayain, sawa eh? Maana hawa ni ndugu hao, lakini yeye yuko peke yake, anataka apate 1/6. Ni masharti gani ndani yake? Inda adami almuasabi, akikosa mtu wa kuchukua naye asaba, wa adami alfar'i alwarith, na akikosa matawi ya warithi ambaye ni watoto wa marehemu wa kiume na wa nini na wa kike, alladhi a'la minha, ambaye wale wako juu yake, wako karibu na maiti zaidi kuliko yeye. Siwa sahibati nisfi, isipokuwa Yule mwenye nusu. Na mwenye nusu ni nani? Ni dada. Yani ni hivi, mwenye nusu ni nani? Amekufa aliyekufa akaacha binti liibni, ambaye ni baba amemwacha mwanaye wa kike, lakini ni binti ya, ni mjukuu huyu, binti alibni, mjukuu. Lakini huyu mjukuu wa kike kakuta pia kuna mama yake, sijui tumuite shangazi yake, shangazi ambaye ni wa kike, ndugu wa marehemu.
Ndugu wa marehemu,
Sasa dada wa marehemu na huyu na mjukuu, nani yuko karibu kama ni wa kike? Mambo hapa, dada na ndugu yake huyu.
ndugu yake.
Sasa kama dada ndio mwenye nguvu, atachukua nusu ya mali. Taibi, mwanamke anamaliza mali? Hapana. Huyu atakuja binti liibni kuchukua 1 ya 6. Kwa ajili ya nini? Watu wa mirathi wanasema takmilatul lithuluthaini, kwa ajili ya kukamilisha thuluthi mbili ambalo ni fungu la wanawake. Kwa hiyo hapa mjukuu anarisi na shangazi. Umeelewa eh? Mjukuu anarithi na nani? Na shangazi. Maana ni ukhtu. Baba yake huyu aliyekufa, huyu ukhti ni akhu. Si ndio maana yake?
Hapa kunahitaji ubao sasa.
Haina shida. Nasema tusome idadi, namba yetu imepungua kidogo, ili wiki ijayo tufanye muraja tulikuanzia kwa chaki moja kwa moja. Tunakwenda ubaoni. Bintul ibni, binti ambaye anatokana na mtoto ambaye ni mjukuu huyu, mtoto wa kiume. Mata inda adamil muassabi, akikosekana mtu wa nini? Wa asaba, ambaye mtu wa asaba hapa ni ibni al-ibni, bintu al-ibni, asaba wake ni nani? Ibni al-ibni, mjukuu wa kiume, yeye wa kike, yeye huyu wa kiume ambaye baba yao ni mmoja. Wa adami al-far'i al-warithi, faru al-warithi jamani, tumesema ni watoto wa kiume na wa nini? Na wa kike. Alladhi a'la minha, ambaye wako pale zaidi ya pale. Sasa nafridhi tufanye hivi, huyu binti libni yuko, lakini kuna bintani shaqiqatani, bintani shaqiqatani, mabinti wawili shaqiqi, wanapata nini hawa? Thuluthi. Wakishachukua thuluthi, huyu hana chochote, sababu fungu la wanawake limeisha, hata kama hakuna warithi wengine. Umeelewa? Mali inaenda kwa warithi wengine, maana fungu la wanawake ni thuluthi mbili. Fungu la wanawake sudusi, thuluthi, thuluthi mbili na nusu. Mafungu mangapi? Manne.
Ikiwa hapo kuna bintani na kuna shangazi,
Bintani na shangazi, hapo kuna kashughuli.
wanakwenda hawa ndio hao tunawataka.
Hao kuna nini? Kuna washughuli.
Mmoja maana hapa shangazi amepanda daraja kwa sababu huyu binti mmoja mmoja wawili.
Hii hapa, hii hapa, wahumul bintu wa bintu libni wal ukhtu shaqiqa, namba mbili.
Bintani.
Namba mbili chini hapo, fanya subira. Hii hapa namba mbili, hii hapo, hebu swali lako hilo, si umeelewa eh?
Ya nini katika mlango wa masala
Fi taasibi, fanya subira. Wajua hii mirathi ukisema kila swali liingie lijibiwe, watu watatoka hivi hivi. Sio kama una siri hiyo. Yaani kama swali likienda mbele tunalikuta mbele, unaliacha ili hizi nukta tuondoke nazo. Naam. Bintul ibni anachukua 1 ya 6 ya mali inda adamil muasabi, akikosekana yule wa kurithi naye pamoja ili wamalize mali. Taasibi ni kumaliza mali. Wa adamil far'i alwarith, na wakosekane wale matawi ya warithi ambaye ni watoto wa kiume na watoto wa kike. Alladhi a'la minha, ambaye wako juu yake kidaraja na wako karibu na maiti zaidi kuliko yeye.
Siwa sahibati nisfi, isipokuwa yule mwenye kuchukua nusu ambaye tumemsema ni nani? Ima shangazi yake ambaye ni dada wa maiti, au nani, au mtoto wa marehemu wa kike peke yake, atarithi nao hao wawili kwa ajili ya kukamilisha lile fungu la wanawake ambalo ni thuluthi mbili. Wale watachukua, huyo kama ni binti akiwa peke yake imeachwa mali, warithi ni nani? Warithi ni binti na binti liibni. Itakamilishwa nusu, binti atachukua nusu ya mali, bintu libni atachukua nini? Sudus. Alafu yatakuja kuna masala ya mirathi yanaitwa rad katika nchi ambazo sio za Kiislamu. Kwa hiyo tufanye radi, kuna wakati itabidi binti arudishiwe kilichobakia, lakini huyu bintu libni anabakia na nini? Na moja yake ya sita tu, kwa sababu fungu lake limekamilika. Aya, fa innaha la ta'khudha as-sudsa illa ma'aha, ya kwamba yule binti wa nani ambaye ni mjukuu hawezi kuchukua sidsi ila pamoja na nani? Pamoja na huyo yule anayechukua moja, anayechukua nusu ya mali. Sadisa, al-ukhtu li abi, dada wa kwa baba. Tukisema hivi jamani, baba ni huyu hapa, ana wake wawili, ana wake wawili. Kwa mke huyu ana watoto huyu hawa, kwa mke huyu ana watoto hawa. Watoto wa baba yenu huyu ambaye ni mke ambaye labda hiyo ndio wa kwanza au wa pili, huyu ni akhu li abi, utamuita akhu li abi au ukhti nani li abi, kwa sababu hamtoki tumbo moja. Jamani, tunaelewana? Ndio hivyo maana yake. Tunaposema ukhtu li abi ni kwamba baba alikwisha kuwa na wake wawili, ana huku kwa mke huyu ana watoto wa kike na wa kiume, au wa kike tu na huku wa kiume. Hao wakiitana, tunapotaka kufafanua ni kaka, lakini kaka yake daraja yake iko chini kidogo, ni wanani? Kwa baba. Tofauti na baba ni huyu huyu moja na tumbo ni hili moja. Hawa wanaitwa ni shakiki, wameshirikiana kunyonya kila kitu na kwa baba huyu mmoja. Sasa ukikuta hawa shakiki, hawa walionyonya pamoja, huyu kwa baba kuna wakati anapigwa chini kabisa, hapati chochote, pamoja na kwa baba ni huyu mmoja. Anapokufa ndugu wa upande hawa mashakiki, lazima ni kina nani wanasogea. Nadhani tulikotoka huku nyuma mmeona mchanganuo tulipopita nao. Sasa al-ukhti li abi, huyu atachukua moja ya sita ya mali, lakini wakati gani? Inda adami almuasabi, akikosa muasibi, akikosa mtu au kaka wa kuchukua, akimkosa kaka, akhu li ukhti li abi, amemkosa akhu nani? Al abi, ili wachukue pamoja. Kwa kuwa amemkosa yule mwenye ambaye wanaweza wakachukua mali yote pamoja, wa huwa akhuhu, ambaye ni kaka yake, amemkosa yeye, anabakia na sudsi. Sharti ya pili, wa antakuna ma ukhti shaqiqa, lazima awe na ukhti nani? Shaqiqa, awe na ukhti shakika. Shakika huyu kwake yeye au kwa maiti, kwa marehemu? Kwa maiti, sio kwake yeye. Kukiwa kwake yeye kuna ukhti shakika, ina maana ni ukhti li abi wawili. Mmeelewa? Lakini yani huyu ukhti shakika aliyekufa ni akhu shaqiq. Jamani, tuko pamoja? Sasa huyu ukhti shakika kwa kuwa aliyekufa, wa antakuna ma ukhti shakikati, awe pamoja na dada ambaye ni shakiki, warithati, ni mwenye kurithi, linisfi, nusu. Ndio mfano nilikuwa nazungumza hapa juu. Mmenielewa jamani? Wa antakuna ma ukhti shakika, awe pamoja na ukhti shakiki, warithati linisfi, anayerithi nusu, fardhan, ambaye ni fungu kalikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Atakaporithi ukhti shakiki nusu, na yeye ana uhalali wa kurithi thudusi, takmilata lithuluthaini, kwa ajili ya kukimilisha thuluthi mbili ambalo ndio fungu la nani? La wanawake.
Ukhtu shakika wakiwa wawili, yeye hana mirathi. Sasa mafungu ya wanawake yanakuwa yameisha, yeye anarithi nini? Maneno lakini hana. خلاص. Ndio hapo nimekuambia wakati ni ukhti wa nini? Alabi, lakini ndio hivyo. Hapa chochote kwa sababu huku wako wengi. Wa mwisho al-akhu au al-ukhtu li ummi, yani bimaana akhu li ummi au ukhtu li ummi. Hapa ni nini? Sura inakuwa hivi: kaka upande wa mama na kaka na dada upande wa mama. Ni kwamba wewe mama aliolewa pengine sehemu nyingine akazaa kule akapata watoto, akaachika kule, au mume akafariki, akaja baada ya eda akaja akapata nini? Mume mwingine. Sasa kuna tu watoto wa kwanza walitangulia kwa mume yule aliyetangulia, na kuna hawa watoto wa pili amewazaa kwa mume mwingine. Hawa watoto wataitanaje kwa Kiarabu? Ukitaka kumwambia mtu, unataka kumwambia huyu ni dada yangu, utasema hadhihi ukhtu li ummi, huyu ni dada yangu upande wa mama yangu. Hadha akhu li ummi, huyu ni kaka yangu au ni ndugu yangu upande wa nani? Wa mama. Ndio huyu tunayemzungumza hivi sasa. Hawa mabwana hawa wawili, kila mtu kivyake anayo 1/6 ya mali, lakini mata yakunu inda adami alfar'i alwarith, hawa salama yao asipatikane wale faru asili, asipatikane mtoto wa kiume wala wa nini, wale wa kike. Wa adami alasli min adh-dhukuri alwarithin, na pia wasipatikane, wakosekane, ili apate sulusi, akosekane asili katika wanaume warithi, asipatikane abu wala jaddu. Wa ayakuna munfarida, na pia awe peke yake. Wakiwa wawili hakuna sudusi, wanapanda wanakwenda kwenye nini? Kwenye thuluth. Hili ndio somo la leo. Labda kama utakuwa na lolote, na mimi nilipenda tusimamie hapa. Wiki ijayo tukumbuke daftari na kalamu pamoja na vitabu, tufanye muraja. Huu muraja tutafanya wote kwa siku moja mpaka hapo, yote tutafanya muraja inshallah, ile darasa la jana na la leo. Baada ya hapo tutakuja katika asaba, asaba ma'a nafs, asaba bilghairi ma'al ghairi, ziko tatu na kila moja iko sehemu yake. Tutakwenda taratibu sana, kwa sababu hapa huwa kuna changanya sana. Sa
Malizia namba 6. Hapa ilikuja ukhtu shaqiqi, nani ukhtu li abi, lakini mimi naigeuza iwe akhu li abi, na kuna ukhtu shaqiqi.
Namba ngapi?
Namba 6 hiyo. Kuna al-ukhtu li abi, lakini mimi hii naiondoa naweka akhu li abi, amekutana na ukhtu shaqiqi.
Akhu amekutana na ukhtu shakiki. Ukhtu shakiki anachukua nusu yake, alafu yeye anakuwa asaba, anachukua mali inobakia.
Vile kwa sababu yule ndio mbali
Yani wao bado wako pale pale, lakini kwa sababu mwanamke amalizi, huyu bwana anakuwa free, anamrithi kaka yake upande wa nani?
au atapata
Wa baba.
baba.
Jazakallah khair. Alhamdulillah. Naam. Hebu tumwachie mzee kidogo.
Akhu ummi, akhu ummi, kuna ndugu wa karibu na baba. Je, huyu ukhtu ummi anaweza akachukua nani?
Mfano nani mathalan? Hebu tutolee mfano.
Mfano, baba ana mtoto
Baba mmoja.
mmoja,
Alafu ana ndugu zake wa kiume.
ana ndugu zake hao wanatokana kwa baba yake huko, yaani ndugu wa baba zake au ndugu wa baba zake.
Nimekuelewa. Lakini ana mtoto wa kiume.
Yule mtoto wa kiume ni bosi.
Yule mtoto wa kiume ni bosi. Haya, huyu mama, huyu mke wa huyu nani baba alizaa mtoto mwingine.
Ni bosi.
Nimepata
Hapana. Umetupeleka mbali sana.
haya ukizungumza wewe kama
Ngoja tuanze. Hebu naomba sote tusikilize. Nisipoelewa mimi, kuna mmoja katika nyinyi ataelewa. Hebu tuanze. Tunaanzaje?
nimechukua kama ulivyokuwa unazungumza kwamba baba,
Baba ana mtoto mmoja wa kiume, hapa tumeshatoka. Na baba huyu ana ndugu.
lakini huyu baba huyu mtoto wa kiume ana ndugu yake kwa mama.
Ana ndugu yake kwa mama, asante.
Sasa baba huyu kafa,
Ana ndugu yake kwa mama, naomba tusimame kidogo. Inaweza kuwa ana ndugu yake kwa mama, au mama alizaa sehemu nyingine ndo akaja naye.
ndiyo
Asante.
au tuchukue tu alimzaa
Alafu akaja hapo.
kuondoka hapa.
Sawa.
Sasa akiwa huko huyu baba kafa, inabidi huyu arithi, huyu naye kafa,
Yupi ndio aliyokufa tena?
huyu mtoto wa baba
Yupi wa kiume? Mtoto asili wa kiume wa baba. Sasa nani katangulia nani kufa?
ametangulia baba kafa na mwingine.
Nimeshakuelewa. Nimekuelewa.
Sasa huyu anayekuja ndugu wa mama anachukua moja kwa moja au ndugu wa nani wa asili wa baba yule na watakuja chukua.
Nimekuelewa. Ndugu wa baba ambaye ni asili yao. Sawa. Ngoja tuende hivi alafu uone kama itakuwa imekaa sawa. Nilivyomuelewa anatopotaka kutupeleka ni hivi. Kuna baba na mtoto huyu mmoja. Na huyu mtoto huyu kwa mke wake huyu inaonekana aliwahi kufanyaje? Aliwahi kuzaa sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu kijana ana ndugu yake upande wa nani? Ambaye ni akhu nani? Ali ummi wa mama. Sasa mzee alipofariki, hapa kwanza baada ya kufariki mzee tu kuna mirathi. Hata kama watu walizembea, wakati wa kugawa lazima tugawe hivyo hivyo. Ile mirathi ya kwanza huyu mtoto kwa mama hana haki, kwa sababu huyu anamrithi yeye ni nani? Sawa, huyu alikuwa ni nini? Alikuwa ni mume wa mama yake tu, harithi chochote pale. Sasa ilipokuja mtoto wa kiume amerithi kwa baba, siku alipodondoka huyu baba tufanye naye alikuwa na ndugu zake ambaye huyu mtoto anawaita baba zake. Tuko pamoja? Sasa huyu mtoto huyu, je, baba zake bila shaka hao ni amamu, ni ammi hao. Hao wanakuja kuchukua mali. Lakini je, huyu naye anarithi? Ndiyo, anamrithi. Kwa sababu ni nini? Ndugu kwa nani? Kwa mama. Akiwa peke yake huyu atachukua 1 ya 6. Wakiwa wawili na kwenda juu watachukua thuluthi ya nini? Ya mali. Kinachobakia kinarudi kote kwa baba. Na kama baba zake kule katika wale baba wapo. Baba wapo na mashangazi wapo. Wale wanagawana mwana lirajuli mithlu hadhu liunthayaini. Maana yake mwanamume mbili, mwanamke mmoja. Si kama tumekwenda sawa?
Mtaalamu ni wewe, mimi sana
Lakini swali ndio huku tulikopita.
ndio swali.
Kama swali ni huku tulikopita, jibu liko sawa.
Sawa.
Masha Allah, jazakallahu khair, barakallahu fikum. Masha Allah, naam. Afwa, kumbe ilikuwa na ni wewe wa kumalizia, sawa. Mzee wa itifaki.
Jambo liko hapa kwenye namba 5.
Namba 5, sawa.
Huyu bintu ibn yuko pamoja na huyu mwenye kuchukua nusu. Huyu kachukua nusu. Hii sudusi atakayechukua ile nusu iliyobaki ndio inagawanywa kwa inagawanywa ili apate sudusi, au sudusi inagawanywa kabla ya kuchukua huyu nusu.
Unajipa shida sana.
Kwa nini unajipa shida hivyo? Tukiandika hapa tunawaorodhesha walio, mathalan tunasema hivi, mata wataraka, kafa na kaacha. Tunaandika watu wangapi? Wawili, ukhtu au binti au ukhtu shaqiq, bintu liibni, si ndio tunavyoandika hivi? Tunaanza na nani? Tunamwambia binti hapa atachukua nusu ya mali kwa sababu yuko mwenyewe. Bintu liibni tunamwambia tunampa 1/6 ya mali. Kwa sababu gani? Ili akamilishe fungu la wanawake. Mmenielewa? Kwa hiyo kwenye mali iliyo kamili nusu itatoka kwenye mali iliyo kamili na 1/6 itatoka katika mali iliyo nini? Iliyo kamili. Mmenielewa? Ndio hivi. Wala hakuna tatizo. Ukiingia tu kwenye hesabu nusu unakuta inakuja milioni 3 inakuja ngapi? Na huyu sudusi katika sudusi katika milioni 3 inakuja ngapi? Katika milioni 6 mathalan tunasema milioni 6 nusu inakuja milioni ngapi? 3. 1/6 inakuja milioni ngapi? 1. Inabaki milioni ngapi? 2. Kama kuna mtu ambaye ana kifua ndo anakwenda anazibeba. Hakuna, tunaangalia masala ya radi. Basi. Inshallah. Umeelewa? Inshallah biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah. Jazakumullahu khair. Barakallahu fikum. Wa ahsanallahu ilaykum. Wa fatahallahu alaykum.